Labda kuna taratibu gani kwa Ibra Classic kipindi cha mwisho wa mwaka, huwa anafanya nini kwa jamii? Huwa kuna vitu gani huwa anavifanya kurudisha kwa jamii?
Mimi kweli kwa kila mwaka kama hivi inakuwa yani mambo mengi sana ni kwa tuseme kujipanga tu kimichezo. Ya kimichezo kwamba tumaliza mwaka salama, tunafikia mwaka unaokuja tuanze tujipange vipi, tuanze vipi, unajua? Ya, kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba sasa mipango inaenda vizuri na vile vile kwamba mwezi wa kwanza wa pili yani kuna surprise ambayo nitapa mashabiki zangu, kwa hiyo wakae mkao kula. Mimi muda wote na training, muda wote yani niko kazini.
Oh yeah.
Yeah.
Huu Classic wa Ibra ni kutokana na mapambano ambayo alisha fight nje ya mipaka ya Tanzania ndo kapata Classic, au ni kwa sababu ya fight yoyote ile ambayo anakutana nayo?
Mimi ni Ibrahim Class, ni jina langu na ndio maana nalistahili kulifanyia mizaa kwa sababu ni Ibrahim Class, lakini watu wanapenda kuniita Ibrahim Classic kwa sababu hiyo C tumeongezea wenyewe kwa sababu ya kazi yangu, lakini namshukuru Mungu kwamba jina ni la kwangu lenyewe, la familia yangu, Ibrahim Class Mgendela. Wengi hawajui hilo, lakini ndio hiyo kwa jina, hilo ndio jina langu kamili. Yeah.
Vipi ili jina kuna muda unahisi kama lina kubana hivi kufanya mazoezi zaidi na kuzidisha uwezo katika upambanaji?
Yaani jina linanipa nguvu ya kufanya mazoezi, kila nikiwa mazoezini, hata nikiwa mtaani watoto wakisema na Ibrahim Class, yani pale kidogo da, hii class sitaki kuiangusha, nataka iendelee mpaka mwisho. Yaani kama season yani, ikiisha kwangu mimi nitakuja hata ya mwanangu.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Tuliona pambano la Dulla Mbabe, chozi lilikutoka, watu wakawa wanauliza hizi hisia za Ibrahim hadi chozi linamtoka, kuna nini ambacho kimemfanya aweze kutoa chozi? Kuna momenti gani imemgusa hadi akaamua kutoa chozi?
Hii yani tuseme kwa kifupi kwamba ilikuwa tulipoteza fight, tulipoteza na vile vile kwamba yeye kwa sababu tuna vitu vingi tulipanga na Dullah, tulikuwa camp kwa muda mrefu na mipango mingi sana kwenye fight ile ilikuwa imepangika. Kwa hiyo mtu wa nje hawezi kujua mipango yetu kwa mipanga, lakini mipango ambayo iliniumiza, ambayo nikafikiria Dullah, kwa sababu ile fight si ilikuwa ndio ya kumrudisha Dullah. Na vile vile mwana fight kwa kumrudisha na kumpoteza. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tutajipanga upya, na imani Dulla Mbabe sasa hivi kashajirekebisha makosa yake yako wapi na tutafanya vizuri. Yeah.
Si mara ya kwanza Dulla Mbabe kupigana na yule bondia, ni mara ya pili nadhani wanarudiana, na tumeona bado Dulla Mbabe amekuwa ni mdhaifu kwa yule. Nini Dulla Mbabe zaidi akizingatie akiwa kwenye ulingo akikutana na yule bondia kwa mara nyingine?
Yani sasa kama tutakutana naye tena Katompa, tutampiga vibaya kwa sababu hii mara ya pili, mara ya kwanza Dullah alipigana na Katompa kwa hajafanya mazoezi. Hii mara ya pili nayo kidogo kuna vitu ambavyo vilikuwa vya kifamilia ambavyo vilimkwaza kwaza kidogo, kwa hiyo alikuwa hajakaa sawa. Hata tunacheza fight lakini alikuwa yuko sawa Dulla Mbabe. Kwa hiyo naona yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulipoteza fight sio kwamba kwa uwezo chini, hapana. Kwa mambo tu ambayo kuna stress, mambo ya kifamilia, kwa mzengala kodo, ndio maana fight tukapoteza. Lakini hata hivyo tulikuwa tunaomba Mungu tushinde, lakini naye Katompa naye aliomba Mungu ashinde. Kwa hiyo asikubali kushindwa, sio mshindani. Kwa hiyo yote tunashukuru Mungu, yote ni mchezo, na sio kwamba ukipoteza labda ndio umepoteza labda ndio upigane tena, au ukipoteza labda ndio kwa inakuwa vipi, hapana. Ukipoteza ni moja wapo ya mchezo. Kwa hiyo tumepoteza fight, tutajipanga upya katika kambi yetu ya Master Kinyogoli na tusonge mbele, tutafanya vizuri.
Sawa. Mwakani tegemee makubwa yapi kwako? Tutaona kuna kijana ambaye utamsecond na kumtengeneza Classic mwingine?
Yupo hapo kapita sasa hivi hapo yupo.
Oh yeah.
Yeah, yupo kijana wangu ambaye sasa hivi niko namtengeneza. Ila na hata juzi kati alicheza, lakini sasa hivi tena mtamuona akipanda ulingoni, akipanda mimi naye akipanda.
Oh yeah.
Yeah.
Ni mambo gani hasa inabidi tuzingatie pale kwenye ulingo ambao mnapigana na nje ya ulingo kwa bondia, ili faida kwa bondia wengine ambao wanatamani kufika level zako?
Acha kuzingatia ni umakini. Kwanza kuzingatia pale sio kuzingatia. Kuzingatia sana ni mazoezi ambayo unaelekeza na mwalimu wako. Unafanya mazoezi kwa juhudi, kwa moyo, imadi uje ufanye vizuri pale juu. Kwa sababu pale naweza kusema kwanza mazoezi ni magumu kuliko fight. Kwa sababu fight ni dakika 3 si saa ngapi ambazo namaliza mchezo. Kwa hiyo vitu vingi sana vya kuzingatia ni mazoezi, ambao ni kujituma, kumsikiza mwalimu wako na kuelekeza kitu gani, na moyo wako mwenyewe kwamba unahitaji nini. Yeah.
Starehe ni sehemu ya maisha ya bondia.
Kuna muda mabondia, kuna muda unaweza kufanya starehe, na kuna muda ukishafika serious kwamba sasa hivi labda baada ya miezi mitatu kuna fight, maybe starehe zote wachana nazo. Kwa hiyo focus na nini?
na mchezo. Na vile vile kwamba pia starehe bondia yani sio haitakiwi sana. Alafu kuna starehe za kuwa na bondia, sio kila starehe iwe uko nayo. Yeah.
Hivi uwe na kukata ukimwona kuna bondia anakuja tu from scratch anapanda juu alafu baadaye anakuwa na jina ame take over. Kwako Ibra Classic, labda unakuwa na sometimes kibinadamu unatamani kuwa na ile nafasi ya jina kubwa kusikika kwenye vyombo vya habari na kuongeleka.
Napenda kusema kwamba bondia wengi kweli ukiangalia wengi wanakuja kwa spidi, kila siku wanapotea. Lakini unaona sasa hiyo yani haona nidhamu ya mchezo. Vile kwamba yani hana malengo. Alafu vile vile pia wanapenda kulewa sifa wakati ya kitu bado hajakifikia. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu asilewe sifa. Mimi kila ninaposifiwa, yani kila ninaposifiwa roho inaniuma. Da, leo nimesifiwa bwana, hii nafanya vizuri. Kwa hiyo nazidisha juhudi ya mazoezi, nazidisha yani kwamba pale nilipofikia nazidisha hadi hata kesho nisifiwe na wengine. Ya, lakini sema tu leo umepiga umesifiwa na hivi na hivi na hivi, umebuteka. Na umeenda baa unakunywa, wewe ndio mtemi, wewe ndio sifa zimekuja. Hapana. Kwa hiyo mimi napenda kujifunza sana kwa kupitia na watu waliopita. Kwa hiyo najifunza, kwa najua bana, huyu alifanya hivi, kwa nini aliteleza hapa? Alifanya hivi na hivi na hivi. Kwa mimi pale vitu napenda kuvikwepa.
Okay, sawa. La mwisho hili tuna preview. Kuna bondia gani ambao unamkumbuka kwenye kichwa chako, memory yako hii huwezi kumsahau na hayupo leo hii kwenye hii dunia?
Yani hapo sijakuelewa, yani kivipi yani?
Bondia gani ambaye yupo kwenye kumbukumbu zako za maisha? Huu ni mwisho wa mwaka, utamkumbuka maisha na maisha na hayupo kwenye hii dunia kwa sasa.
Brother Thomas Mashali. Mashali ya.
Kwa nini Mashari?
Kwa sababu alikuwa ni brother wangu. Maana sometimes nilikuwa nakaa naye Mashali akwambia bwana Ibra bwana wewe umezidi sana upole bwana hivi na hivi bwana. Changamka bwana hivi na hivi. Sasa ndio hivyo yani kwamba nachokumbuka neno lake la mwisho ambalo nilikutana naye kwa Mnundwa, ambaye alikuwa ananiambia bwana umezidi sana upole bwana hivi na hivi bwana changamka bwana wewe mbona umekuwa hivi? Mimi nikawa tunacheka kama tuko kama story, lakini ndio neno lake la mwisho nakumbuka. Lakini kama siku tatu nne wiki hivi tukapotea. Kwa hiyo ni brother ambaye namkumbuka, ambaye nilikuwa namkubali sana. Na Mashali ukiangalia brother Mashali alikuwa ni bondia ambaye leo ukimpiga mechi inakuja ni mechi ambayo utafurahi. Yaani unakuta sio yeye, yani kwa anakuwa yuko serious. Kwa sababu anaweza akafanya dharau mechi ya kwanza, lakini mechi ya pili inakuja anakuwa yuko serious kuliko kufanya mazoezi.
Kuna champion Ibrahim Classic, one of the best tu fulani hivi kwenye ulingo pale ya kuacha salama. Inakuwaje?
Bwana poa.
Kama hongera bana.
Nashukuru Mungu. Ya, shukrani.
Pambana sana.
Kimtindo.
Leo tupo wengi sana hapa, tupo na majamaa wengi sana. Ibrahim Classic sio mtu wa kutoka sana. Ni lifestyle yake au ni protocol tu za kazi ndo zinamfanya na kuwa hivi?
Hapana, kwa sababu leo tumekusanyika tuko wengi kwa sababu ya dua ya mama yetu ambaye anafanya kabla za limo kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka tunakuwepo hapa ikifika tarehe hizi tunakuwa tupo kwa sababu ya kumwombea mama yetu dua. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru za Limo, na vile ukiangalia pia ni mtu wa kuigwa kwamba vitu alivyofanya kwamba anaonyesha bado na upendo kwa mama yake. Kwa hiyo inakuwa anamfanyia dua kila mwaka, inakuwa ni nzuri, hata Mwenyezi Mungu anakuwa anampunguzia adhabu ya kaburi bi mkubwa. Kwa hiyo tunasema tu kwamba ni kitu ambacho cha kuigwa, ni kitu kizuri ambacho watu wengi bidi tufanye kitu kama hicho. Kwa sababu hata kama akitangulia unajua kabisa bado nikimuone bado tuko naye. Kwa hiyo ni kitu kizuri kumwombea dua kama hivi, kumfanyia dua, kutoa sadaka inakuwa ni vizuri.
Okay, sawa.